Yaani leo wewe shughuli yote niona mnyenyua na mlisho na mpukuto nafanya nini? Asante. Sasa zoezi linalofuata naomba msindikize akakae kwa msindikizaji wake, afu wewe utarudi kukaa kwenye siti yako. Asante DJ, walete wapeleke wapeleke. DJ wapeleke watoto wetu wazuri. Wapeleke wapeleke. Hairudi tena hiyo, ndio imetoka. Mpeleke mpeleke mtoto, nesa nesa dada, mimi napenda unalinga kusudi hata ukienda kwa jue unalinga toka kwenu. Asante asante, naomba turudi nyuma kidogo tena, wageni waalikwa. Zoezi linalofuata nataka kukabidhi maiki hii kwa watumishi, watupe neno, watufungulie, tuanze na Mungu kama alivyoanza yeye na Mungu, tumalize na Mungu. Karibu mtumishi, popote pale ulipo, utupe maombi ya jioni hii, alafu utupe na mahubiri kidogo. Kama kuna watoto wetu hapa ni wengi na waona, msipite kwenye kona, msipite uchochoroni, yaani shughuli peupe peupe. Umeona eh? Si mmeona kwamba na nyie mnaweza huko, mara sema mara kadi sijui shilingi ngapi mara nini. Leo nadhani itakayofuata itakuwa shughuli nzuri. Karibu mtumishi. Naomba turudi usawa kwenye mti. Ukumbi ni mkubwa jamani. Mchungaji anataka kutupa neno. Anaweza kuokoka leo ataokoka. Watoto wazuri, tusipitie madirishani. Mbona kwa Yesu siku hizi kuna
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, mwema uliye juu, tumejikusanya hapa Baba kwa ajili ya mahafali, kwa ajili ya vijana wetu. Baba, tunahitaji msaada wako mkubwa uliotoka mbali kwa ajili ya malezi yao tangu walipozaliwa mpaka kipindi hiki. Baba, uliendelea kuwa pamoja nao. Tunaomba sasa tunapokwenda kuanza kipindi hiki cha maharusi watarajiwa, Baba, tunaomba ukatubariki na kutusimamia. Bariki wote waliofika hapa Baba, wanaosimamia jambo hili, wanakwaya, waumini wote, majirani, wanaukoo na kijana wetu aliyetoka mbali. Baba, bila kumsahau MC, kwa nayo kazi kubwa ya kuweza kutoa sauti. Wote tunategemeana kwenye kipindi hiki ili yote mambo yaende sawa. Tunaomba yawe mikononi mwako. Katika jina la Yesu yote. Amen.
Amen.
Ni furaha ya kanisa kwa wawili.